Kosa, nimempata mwingine wa kuishi naye, japokuwa uliniacha bila kosa, nimempata mwingine wa kuishi naye.
Japokuwa uliniacha bila kosa, tatizo ni pesa. Mapenzi gani ya pesa? Hujui kuna kupata na kukosa. Mahitaji yote nilikupa, iweje ukanitupa? Umeacha niteseka, umeacha nitaabika, nikifikiria why, kwa nini wakati mimi nilikuamini, wewe ukashindwa kuniamini kama mimi ninavyokuamini. Ila ujue ninasonga mbele milele na milele, sitorudi kwako ujue. Unajua uongo ni dhambi, kwa nini udanganye? Kurudi sitokusamehe sababu nishapata mwingine. Ninamchunguza kwanza isije ikawa yupo kama wewe. Ujue uzuri wa mwanamke sio sura, uzuri wa mwanamke ni tabia. Tabia zikiwa nzuri basi huyo ni mzuri, na tabia zikiwa mbaya basi huyo ni mbaya.
Japokuwa uliniacha bila kosa, nimempata mwingine wa kuishi naye. Japokuwa uliniacha bila kosa, nimempata mwingine wa kuishi naye.
Ilikuwa imekaribia sikukuu, hakika ilikuwa sikukuu, ikabidi nimgharamie ili apendeze sikukuu. Kama ilivyo kawaida Krismasi tarehe 25 mwezi wa 12. Kama ni pesa nguo nilimpa, kama ni pesa ya kusuka nilimpa. Baada ya siku tatu anadai pesa nyingine ili anunue nguo nyingine kwa ajili ya mwaka mpya. Hakika nilikaa kimya, nikamwambia tulia kwanza mpenzi, nina mambo mengi. Akaona kama nimemnyima, akaniambia ukinitimizia mahitaji yangu sitomchukiza mwanaume yoyote. Unajua uko kazini nafuatwa na mabosi, lakini wakataa kwa ajili yako wewe, sababu najua nipo na wewe. Nikashtuka, ananiambia hivi la nichune vizuri, sina vile kuchuna buzi. Ama kweli mtoto nimpenda, lakini hakupendeka. Kama nikukupenda basi na sitotokwa na machozi.
Japokuwa uliniacha bila kosa, nimempata mwingine wa kuishi naye. Japokuwa uliniacha bila kosa, nimempata mwingine wa kuishi naye.
Binti huyu unaweza ukapata homa, binti huyu unaweza ukakonda, binti huyu anatia ghadhabu, binti huyu ana usumbufu, mara ringe akubabaishe, kujiona ndio yeye mzuri yeye. Kutoa salamu tena kwa ngumu, kutoa ahadi za uongo ni kama salamu. Hebu ongea na watu vizuri, uwe na tabia nzuri, upate mchumba mzuri, la sivyo itakuwa ndivyo sivyo, utazeekea home. Iga mfano wa Kurusumu, aliongea na watu vizuri, alikuwa na tabia nzuri, akapata mchumba mzuri, akaamua muoe. Sasa wanaishi wote. Je, wewe utolewa lini? Ninauliza, je, utolewa lini?
Japokuwa uliniacha bila kosa, nimempata mwingine wa kuishi naye. Japokuwa uliniacha bila kosa, nimempata mwingine wa kuishi naye.
Yi Kimario kutoka Useri Rombo. Yi ninawakilisha.